Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji wa kwanza wa hotuba ya wizara hii ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ya kwangu nilikuwa naomba nichangie katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ambalo nilitaka nichangie ni eneo linalohusu mamlaka ya biashara, TanTrade. Hawa ukisoma kwa mujibu wa kazi zao ambazo wanazifanya, kazi kubwa mbili za msingi. Kazi ya kwanza ni kufanya utafiti wa masoko, lakini pia mamlaka hii imepewa kufanya kazi ya intelijensia ya kujua kwa wakati tuliokuwa nao dunia inataka nini katika eneo la bidhaa. Sambamba na hili, bado mamlaka hii imekuwa inafanya kazi kwa ajili ya kutangaza bidhaa zetu kupitia maonyesho ambayo yamekuwa yanafanyika pale Sabasaba. Kazi hizi zote zinaenda vizuri, lakini bado mimi nilikuwa naomba nijielekeze zaidi katika hizi kazi kubwa mbili. Kwa muda mrefu tumekuwa na wakulima, lakini sehemu kubwa wa Tanzania tumekuwa tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo hizi bidhaa za mazao. Sasa yako maeneo ambayo kidogo nashangaa kuona namna ambavyo mamlaka hii inavyofanya kazi na namna ambavyo wakati mwingine ilivyoshindwa kusaidia nchi yetu katika kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Nitolee mifano katika maeneo makubwa mawili. Mimi nina wakulima ambao wanalima zao la mbaazi. Zao hili kwa muda mrefu limelegelege kupata bei, na kwa miaka ya karibuni mitatu iliyopita tumeshindwa kabisa kuuza mbaazi zetu. Sasa kama mamlaka hii ingekuwa inafanya kazi yake ipasavyo na kama ingekuwa imetekeleza wajibu wake wa kufanya utafiti, wa kufanya uchunguzi juu ya masoko ya zao hili na namna ya kuishauri serikali, nafikiri wakulima wetu leo hii wasingekuwa wanapata changamoto ya wapi wataenda kuuza bidhaa zao. Leo wakulima wetu wako njia panda, wanashindwa kujua kama waendelee kuzalisha mbaazi au wabaki kama ambavyo walikuwa wanafanya zamani kutumia mbaazi kama mboga. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anakuja hapa, hebu atueleze mamlaka hii inatekelezwa ipasavyo, na kama inatekelezwa, kwa nini kwa miaka minne sasa mfululizo tumeshindwa kupata jibu la uhakika juu ya hatima ya zao hili ambalo kwa baadhi ya wakulima wetu wamekuwa wanashiriki kulifanya, na hatimaye tumeingia hasara ambayo kimsingi bado tumeshindwa kuwasaidia wakulima wetu. Lakini eneo la pili, mwaka jana kwa maana ya msimu wa korosho, nafikiri mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika utakuwa ni shahidi, mawaziri wetu wamekuwa wanagongana juu ya bei ya korosho. Kama mamlaka hii ingefanya intelijensia yake ya kuchunguza bei katika soko la dunia, lakini pia kuchunguza uhitaji katika mahitaji ya kidunia, naamini kusingekuwa na mgongano wa bei ambao umepelekea leo hii wakulima wetu wengi washindwe kupata bei ambayo ilikuwa inatazamiwa. Sasa nilikuwa naomba kwa heshima na taadhima, basi Mheshimiwa Waziri wa Biashara, kaka yangu Mheshimiwa Kakunda, aweze kutueleza hawa watu wa TanTrade, ukiondoa kufanya maonyesho ya biashara ambayo sasa hivi kwa sehemu kubwa ni kama wanachukua tu wachuuzi, hata wauzaji wa mitumba wako pale uwanja wa Sabasaba wanafanya shughuli zao na mambo mengi ambayo yanakwenda pale kufanyika ya kutangaza dawa na vitu vyepesi vyepesi tu ambavyo kimsingi mimi nilikuwa naona jukumu hili la msingi kama wangezingatia, kama wangewezeshwa, basi naamini leo hii sisi tungekuwa tunajua tuzalishe tani ngapi za mbaazi na zitakwenda wapi, kwa sababu tayari watakuwa wameshatupa bei na uelekeo wa mazao haya tutayapeleka wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Kakunda, nikuombe sana kaka yangu, utakapokuja kuhitimisha basi utueleze, na kama hawajajipanga katika uelekeo huo basi hebu tuwasaidie, na ukiwasaidia hawa kuwaweka vizuri, maanake watawasaidia hata watu wa Wizara ya Kilimo kuforecast bei, lakini pia kupanga mipango mizuri ambayo haitaenda kuwaumiza wakulima wetu kama ambavyo sasa hivi inaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo niliomba nichangie ni eneo lingine linalohusu watu wa SIDO. Nilikuwa najaribu kupitia hapa katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri, kuna huu mfuko wa maendeleo ambao unakopesha wakulima wa NEDF. Mimi naomba nikupongeze sana, na nilikuwa nafuatilia hapa takwimu za mikopo midogo midogo ambayo imekwenda kwa wajasiriamali. Lakini concern yangu kubwa ambayo nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri tuweze kushauriana vizuri ni tuone namna gani mfuko huu wa SIDO unavyochangia, lakini unavyosambaa kuwafikia wale wanyonge walioko maeneo ya mbali kabisa. Nilikuwa napitia takwimu nyuma za hiki kitabu nione katika mkoa wa Lindi mathalan, wilaya Nachingwea, Ni wajasiriamali wangapi wadogo wadogo ambao wamenufaika na mfuko huu wa SIDO, lakini ni kiasi gani cha fedha ambacho ndani ya miaka hii miwili mitatu kimeenda kwa wakulima? Mimi niwapongeze kwa sababu fedha nyingi imekwenda, lakini uwiano wa namna ambavyo tumewafikia wajasiriamali wadogo wadogo kidogo unanitia mashaka. Sasa mimi nilikuwa naomba kipaumbele chetu kijielekeze kwa kadiri ya uzalishaji tunaofanya na namna ya kuwezesha wajasiriamali wadogo kwa shughuli za uzalishaji wanazozifanya. Tunao mamalishe, lakini pia tunao watu wadogo ambao wanafanya kazi ya ubanguaji wa korosho kule kwetu. Haya makundi yote kama tungeweka utaratibu mzuri wa kugawa hizi fedha, naamini tungeweza kuwafikia wanyonge wengi sana walioko kule chini, badala ya kukopesha tu katika maeneo makubwa au maeneo ya mijini ambako hawa ndio wamekuwa wanajua fursa na wamejua kuzichangamkia na kuacha wakulima wetu wadogo wadogo ambao wako katika maeneo yale ya mikoani na wilayani kule chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, nilikuwa naomba sana mtakapokuja kuhitimisha, hebu mtuwekee utaratibu mzuri ambao utapelekea hata wale wakulima na wajasiriamali wadogo wadogo walioko chini watakavyoenda kunufaika na mfuko huu wa maendeleo kwa ajili ya kuweza kukopesheka. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nilitaka nichangie ni eneo la mradi wa matrekta ya ASAS. Mimi naomba nipongeze mradi huu wa matrekta ya ASAS ambao uko pale Kibaha. Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara yako, tunatambua jitihada kubwa ambazo mmekuwa mnazifanya, lakini bado nilikuwa naomba tuone namna ambavyo mradi huu unavyoweza kuwafikia pia walengwa ambao ni wakulima walioko katika maeneo ya pembezoni. Kibaha ni senta. Mkulima anayetoka Mtwara, mkulima anayetoka Ruvuma, anayetoka Lindi ni nadra sana kufahamu fursa inayoweza kupatikana kupitia mradi wa matrekta. Matrekta haya ni bora na tulitamani sana yangewafikia wakulima wetu ili waweze kuzalisha. Leo hii ukienda kwenye baadhi ya maeneo, trekta ni ya kugombaniana. Wakulima hawana access ya kupata vyombo hivi kwa ajili ya kulima kilimo cha kisasa. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, hebu tuone utaratibu wa kufungua senta katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano, tunaweza tukaweka senta ya kusini ambayo itajumuisha mikoa mitatu ya Lindi, Mtwara, Ruvuma. Kule at least mkaweka sample ya matrekta na utaratibu wa namna ambavyo wakulima wetu wanavyoweza kupata kukopa au kuweza kuyapata haya matrekta kwa gharama nafuu zaidi, tofauti na ilivyo sasa hivi mtu wa kutoka kule mbali aweze kuyafuata haya matrekta Kibaha au maeneo mengine. Sasa hivi mradi mkubwa ambao tunategemea kukopa matrekta ni wa Suma JKT ambao bado haufanyi vizuri sana, lakini kupitia mradi huu wa serikali naamini kama mtaweka mazingira mazuri, basi wakulima wetu wengi watapata access ya kufikia na kuweza kuchukua matrekta ambayo yatawasaidia katika uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ambalo nilitaka
Kengele ilishagonga mheshimiwa.
omba kuunga mkono hoja.
Asante sana.